Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshuhudia kupokea taarifa mbili. Moja, taarifa ya CAG 2021. Nimekaa nimefuatilia namna mlivyokuwa mnajadili, nimefuatilia mchakato mlivyoanza kwenye kamati mbalimbali. Sasa taarifa ile ya CAG nitaisema baadaye mwisho, lakini mimi nimesimama kwa ajili ya ukaguzi maalum na nilidhani ukaguzi maalum ungekuwa na mjadala mzito, lakini matokeo yake nimeona mko baridi. Nikamwambia Rasi, mbona watu hili jambo kubwa, kwa nini mbona wako hivi? Ukaguzi maalum. Mimi niko hapa kwa mujibu wa taratibu, ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndio nayesimamia mambo yote ya miongozo, usimamizi wa fedha katika halmashauri zenu zote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi napaswa kuhakikisha yale yote mnayoyaamua yanasimamiwa vizuri, lakini pia na kutoa na maelekezo mengine kwa niaba ya serikali. Ukaguzi maalum umetokana na taarifa ya CAG ya mwaka 2021 ambayo nyie mmepewa hati safi, ila alionyesha kwenye para ambayo inasema emphasis of matter kwamba mlione hili kwamba kuna bilioni 5 milioni 445 laki 913 241 hazikuingizwa katika mfumo, ni kama mapato yaliyopotea. Lakini katika discussion hapa sijaona mkitamka namba. Kusema ni hela kiasi gani zimepotea. Kwa hiyo CAG aliomba kwamba pamoja na kuwapa hati safi, kuna mambo hapa mapato ambayo yalitakiwa kukusanywa, ambayo yamekusanywa yanaonekana ni bilioni 42, lakini ambayo yako katika mfumo yanayosomeka ni bilioni 37. Kwa hiyo kuna mapato ambayo hayaonekani zaidi ya bilioni 5. Sasa nilikuwa nataka hiyo kuweza muwe mnaisema kwa ukubwa wake ionekane, lakini hapa naona mnajadili tu, hamtaji namba na ukubwa. Kwa hiyo katika ukaguzi maalum amegundua kwamba mawakala hajawasilisha fedha bilioni 4.4 na watumishi kupitia POS hajaweka katika mfumo wa fedha zaidi ya bilioni 5.4, na kwamba halmashauri yenu katika ukaguzi maalum bilioni 10 milioni 137. Sijaona mkitaja. Ni jambo kubwa. Bilioni 10, kuna halmashauri haana bajeti hii. Kuna halmashauri ni kwamba wakishapelekewa na hela za mishahara ndio wanakuja kwenye bajeti hiyo, kwenye hizo hela.
Lakini nyie bilioni 10 milioni 137 577,400. Hizi ni hela ambazo zilipaswa kuwepo, hazionekani, na ndo ukaguzi maalum ukafanyika. Sasa tumeenda tu haraka haraka, safi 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 safi, nini namna ya kuchukua hatua? Hapana, lipo tatizo, lipo tatizo. Bahati mbaya sana na bahati nzuri kwangu na rasi, ukaguzi huu maalum umehusisha mahali kipindi ambacho sisi hatupo. Juni 2019 mimi niko Mvomero huko nalima. Rasi naye alikuwa Nachingwea, Lubugija sio alikuwa Kigamboni. Kwa hiyo bado ofisi yangu inawajibika, management inawajibika, na kwa maana hiyo nyie baraza la madiwani mmepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa, yanadhibitiwa, hakuna upotevu wa hela, ili hela ziende kwenye miradi ya maendeleo. Sasa namna ambavyo tumejadili, nikasema ndio maana nimeamua kuchipu ini haraka. Ni jambo dogo tu, yani kama jambo dogo vile. Sasa hili hapana, nimesimama kuweka uzito na kuonyesha seriousness ya hizi fedha. Tunataka kujua ukweli wake. Kwanza kuna watumishi 13, 14, 19. Hawa watumishi wako wapi? Mulikaa nao? Kamati ya fedha muliwaita hawa? Hey, kwa sababu sijaona seriousness. Watumishi hawa ambao kirahisi tu, Jessica Jonathan yuko wapi? Milioni 712. Nisa Mwakasila milioni 494. Juma Omari Nyang'anya milioni 484. Deogratias Benedicto bilioni 1.9. Josephine Sandewa milioni 668. Kiala Shabani Kasomanya milioni 79. Muongosi Chingile milioni 24. Faraja Kalaze milioni 93. Pius Majura milioni 96. Felix Balema milioni 42. Tusikilizane. Elinaswe Abeli Mwasumbe milioni 56. Msombola Saidi Nachenda milioni 31. Sofia Nkusa milioni 21. Omari Mwesongo milioni 4. John Ezekiel Mfugale 459,000. Majura Mutalemwa milioni 39. Tatu Mkangwa milioni 77.
Felician Malo milioni 460. Felix Balema milioni 42. Omari Hassan Mwesongo milioni 4. Hawa ngoja wa mwisho huyu nimerudia. Drostat Baijuka milioni 5. Hawa watumishi kwani wako wapi? Wako hapa? Waliotajwa hapa wapo? Hawa watumishi 19 hawapo? Lakini wapo. Nyie mlikaa nao? Kwa nini mmepitisha kirahisi hivyo? Kirahisi hivyo? Yaani mmechukua hatua gani? Mwajue ni akina nani? CAG humu kawataja kwenye ripoti yake yote, kila mtu katajwa na kiasi cha hela. Eh? Kwenye? Nisikilizeni sasa. Ndio maana nilikaa pale nawaangalia hii taarifa inayosemwa taarifa maalum, ukaguzi maalum, hii mmeisoma? Sasa mmepitisha kitu gani? Lucas. Lucas. Sasa ukaguzi maalum mmejadili nini kama hamna hata figa hizo? Ehe. Taarifa ya ukaguzi maalum sio kale kasama mlikopewa. Hii ndio taarifa ambayo imefanya ukaguzi maalum, unaeleza kila mtumishi kosa lake ni lipi, kiasi cha fedha, maelezo yake na mapendekezo yake. Iko humu. Ndio maana mimi nikawa nasema kapeji kamoja humu kumeandikwa idadi ya watumishi, kila mmoja na hela yake na maelezo yake. Sasa nisikilizeni. Kwa hiyo nasema kwamba hiyo taarifa ndio maana nikaa ule utaratibu si salamu si nini, nikasema hawa tusije wakatusaulisha hapa, ngoja nije niongee nanyi. La kwanza ni kwamba hawa watumishi wanadaiwa hizo fedha. Majibu yaliyotolewa kwa mfano kwenye posi, sijui ndani ya dakika 4 au sekunde kukatokea miamala nini, ni maelezo ambayo atakuja nyie lazima muyajadili na muandike taarifa hiyo kwa mtumishi mmoja mmoja. Kama anavyosema Luka, kweli inawezekana mtu peke yake akala bilioni 1? Hatueleze, tujue ukweli. Kwa hiyo niwaombe muwe serious. Alafu kuna mawakala. Hawa watumishi tu kwenye hii taarifa ya ukaguzi maalum uliofanyika, fedha ambazo zilipaswa ziingizwe katika mfumo ambazo hazikuingizwa ni bilioni 5.4. Bilioni 5. Alafu mawakala sasa ambao wanadaiwa, wawe kwenye masoko, wawe kwenye sui taka, ada, wako hapa. Mawakala hawa nataka kuuliza, mmewaita? Niliwaambia nataka watumishi wote wawepo, Mawakala hawa wawepo. Kuna Gajenjere yuko wapi? Kuna Workers General Supply, kuna Wawonda. Hii taarifa mmeipata? Ehe. Kuna Kimwede General Supplies, kuna Julian George Enterprise. Sasa nyie mmejadili kitu gani? Wakala wa Mchikichini Market, wakala Hekalai General Service, wakala Jiona, wakala Juhudi Corporation, wakala Youth Development Center. Jumla hawa mawakala wanadaiwa bilioni 4 milioni 544. Kwa hiyo halmashauri jiji lenu, CAG anasema anataka ukaguzi huu ameufanya, hizi hela bilioni 10 milioni 137 zirejeshwe. Ni hela nyingi, haiwezekani. Hawa mawakala wapo? Hebu simameni, mawakala wale wako wapi? Mnadaiwa fedha. Hebu kaeni sasa tusikilizane. La kwanza, waheshimiwa madiwani, mmepewa dhamana kubwa. Nyie ni jicho kwa niaba ya wananchi. Timizeni wajibu wenu, ilindeni halmashauri yenu. Fedha hizi tunatakiwa kuzijua ukweli, ziko wapi. Hatupaswi mkurugenzi na CMT kuwapa madiwani kataarifa kale. Kila diwani ana haki ya kujua ili kablasha lote, mkalisoma, mkawaita wanaotajwa waonekane kwenye kamati, watoke kwenye CMT waje kwenye kamati ya fedha, madiwani muamue. Hapa hamna, mmepitisha kitu msichokielewa. Sasa nimshukuru diwani wa Buguruni, yuko wapi? Alitoa wazo kwamba mimi hapa nimeona tu kwamba hatua zilizochukuliwa mnatengeneza charge sheet, kupeleka si mahakamani. Mtu hela anazo, unampeleka tena mahakamani kama analipa. Na CAG amesema hivi kwenye ukurasa wa 65 wa ripoti hii ya ukaguzi maalum, anasema hivi: napendekeza, nisikilizeni, sio maneno yangu, humu hamkuambiwa huko. Napendekeza serikali kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuhakikisha kuwa watumishi na mawakala waliosababisha hasara wanarejesha fedha hizo. Anataka fedha zirejeshwe. Hatua ya kwanza hiyo. Lakini amesema management ihakikishe watumishi wote walioshindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha hasara wachukuliwe hatua stahiki. Amependekeza kuhusu mawakala na watumishi warejeshe Fedha. Lakini la pili, nyie mchukue nafasi yenu kwa watumishi. Sasa maelekezo yangu la kwanza, mawakala na watumishi ndani ya siku 60, ndani ya siku ni miezi hii, kila mmoja baada ya mimi kutoka hapa, maana leo ilikuwa tu niwaletee defender hapo wote wote, wawe wakala ingia, nani ingia, siku 60 kila mmoja alivyotajwa. Na maana yake hii inarudisha muwe na kikao kingine cha finance kuwajua hao watumishi, mimi nao mmoja mmoja na maelezo yake, warejeshe fedha zilizotajwa. Hatua ya pili, baada ya siku 60 nitawakabidhi wote mawakala na watumishi TAKUKURU kwa ajili ya kufunguliwa kesi. Maana yake mna grace period ya siku, na wakati huo mkurugenzi umeeleza kwamba kulikuwa na miamala ambayo inasomeka kama ni mapato lakini sio mapato. Kila mmoja aeleze kiasi ambacho halisi anachodaiwa. Hayo ni maelezo ya akiba. Tusiporidhika nayo tunakupeleka mahakamani. Awe ni wakala, useme nalipa mimi, najua hiki hapa, lipa katika siku hizo 60, lakini naamini kiasi hiki sicho. Tupe maelezo ya kina yanayojitosheleza. Siku 60 baada ya hapo, yani wakati huo wa siku 60 tayari mna hela mnalipa unazojua unadaiwa. La pili, umeandaa na maelezo ya kusema kwa nini usilipe kiasi fulani. Hayo maelezo yako sisi ndio tutayatumia kwamba wewe umekubali deni hili na umelipa hili yale maelezo yako tutayafanyia kazi, yana ukweli hayana ukweli, kwa sababu na sisi tutataka kujiridhisha. Tukiona umetudanganya, moja kwa moja mahakamani. La pili, haiwezekani kwamba mambo haya yote yanafanyika, mapato haya hayaingii kwenye mfumo, mapato haya useme labda bahati mbaya yalisomeka lakini hayakuwa mapato. Hivi mkaguzi wa ndani yuko wapi? Yeye akawa salama hivi, ulikuwa huoni mpaka kuna kuwepo na hiyo accumulation? Taarifa zako zilikuwa hazionyeshi ya kuwapatia madiwani kila robo tatu, kila robo Kuna taarifa hizo? Wewe ulikuwa ugundui? Mweka hazina uko wapi? Subiri kwanza. Wewe ulikuwa hujui mpaka yanatokea haya yote, lakini nyie hamjatajwa. Lakini mimi ni mhasibu mwenzenu, tena sio mhasibu mchundo, mwenye CPA. Haiwezekani mtu wewe mkaguzi wa ndani ukawa hujui, wakati wewe, yani wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kujua kila hatua. Mtu wa mfumo yuko wapi? Mnaangaliana yuko wapi? Yaani haya yote ionekane ni era sijui nini, mlikuwa wapi? Na nyie nawaunganisha, mnipe maelezo, msinipe hapa. Katika utetezi wenu nyie mweka hazina hutaki kukwepa, internal auditor hutaki kukwepa. Utueleze kwamba nyie ndio mko pale na mkurugenzi, ndio mnayemshauri, yeye ndio anawategemea nyie, mumpe taarifa, Mwape madiwani taarifa. Kwa hiyo hizo taarifa za kila robo mwaka mlikuwa haya hayajulikani. Kaeni na nyie nawaweka katika taratibu za maandishi. Mkurugenzi, wewe sasa, wewe ndio unaye wasimamia watumishi wote, ndio mdhibiti, na wewe lazima utoe maelezo ya kina kwa nini mambo haya yalitokea. Kila mmoja anawajibika. Ni kama mimi wakati ule ningekwepo haya mambo yametokea, ni ulegevu, naanza kumwambia mkuu wa mkoa, na wewe umeshindwa usimamizi, mpaka halmashauri inapoteza bilioni 10. Lasi naye angeambiwa ameshindwa kuwasimamia wakurugenzi. Ndio maana nisema bahati nzuri au mbaya, nzuri kwa sababu sikuwepo, lakini bahati mbaya. Kwa hiyo niwaombe sana madiwani, mmepitisha hii ya ukaguzi maalum, no, muisome, muaite, na haya maagizo yangu niliyoyasema yatekelezwe. Mawakala, mmenielewa? Kwa sababu tunaweza tu hapa tukachukuana, twendeni mahakamani, kesi miaka 5, hela hatujapata. Tunataka hela, tunataka hizi hela katika siku 60 tuzipate. Lakini pia nimesisitiza habari ya kuhakikisha maelezo ya mkurugenzi, maelezo ya management nzima, namna mlivyochambua, maelezo ya mtuhumiwa mmoja mmoja katika siku hizi, na hayo maelezo niyapate, maelezo niyapate ndani ya siku 7. Kwanza maelezo ndani ya siku 7 ya kila mmoja niyapate maelezo ndani ya siku 7. Lakini muhimu, mmeagizwa mtekeleze maagizo yafuatayo kuhusu hoja hizo 18. Nimeona mnazijadili hapa na namna ya kuzitekeleza. Mlikuwa na hoja nyingi, zimepungua kutoka 49 kubaki 18, 31 mmezifanyia kazi, bado asilimia 37. Ameagiza CAG hoja hizi zifanyiwe kazi. Na kuhusu mapato, CAG ameelekeza kwamba pamoja mmeongeza mapato. Unajua kwa Tanzania, na ndio maana niko serious na jiji la Dar es Salaam, nyie ndo jiji ambalo linakusanya fedha nyingi kuliko maeneo yote Tanzania. Na mwaka huu mmeongeza bajeti yenu kwa asilimia 15. Kwa hiyo tunapokusanya fedha nyingi, lazima pia tuweke mikakati ya kudhibiti fedha hizo. Sio tukusanye tu nyingi alafu zipotee. Kwa hiyo CAG ameelekeza hivyo udhibiti wa fedha hizi. Lakini pia miradi ya maendeleo, kwamba katika bajeti ya 22/23 asilimia 70 ya mapato ya ndani itengwe kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika elimu na afya. Kwa muda wote tuhakikishe hivyo. Internal auditor anapoleta taarifa, mnapoijadili, mwe mnaangalia kwamba tupo tunatekeleza asilimia 70. Jiji la Dar es Salaam mnaweza kufanya miradi mingi ya elimu na afya bila kutegemea serikali kuu. Asilimia 70 ya fedha mnazokusanya mnatakiwa mzipeleke huko. Lakini pia tunakumbushwa Juu ya 10% ya vikundi tuzingatie, lakini pia na jana tuliongea anwani ya makazi ni muhimu, lakini kingine ni swala la sensa. Madiwani jana tumeongea, tuliongea juzi, mliokuja bado naendelea nayo kuyasisitizia. Lakini lingine la kwangu nachomekea usafi. Wekeni sheria ndogo za kudhibiti biashara holela na swala la usafi katika jiji lenu la Dar es Salaam. Maana usafi tunaofanya umeifanya jiji la Dar es Salaam kusomeka kuwa jiji la 6 Afrika kwa usafi. Kwa hiyo ni hatua kubwa na lazima tuendelee na viwango hivyo. Kwa hiyo hayo nilitaka niyaseme, na ningeyasema mwishoni kule baada ya salamu salamu mngesahau. Nimesema wakati bado ya moto moto. Kwa hiyo naelekeza maelekezo niliyoyatoa kuhusu ukaguzi maalum ifanyiwe kazi haraka. Narudia kwa walio sawa, ndani ya siku 7 nipate maelezo ya kila mtumishi na kila wakala na mkurugenzi wote na management, namna ambavyo swala hili la upotevu wa fedha lilivyotokea, kiasi ambacho unadaiwa, na katika siku 60 fedha ya serikali iwe imerejeshwa. Na katika kutimiza haya nategemea kamati ya fedha na baraza la madiwani mtachukua nafasi yenu kuhakikisha jambo hili linatekelezwa.